Tunazidi kusonga mbele. Awamu hii tunapoianza, tunaianza na mtu ambaye ni wa maana sana. Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa na ndoto ya kumiliki property, unataka kuanzisha biashara, unataka kununua mjengo ama kukodisha sehemu ambayo utafanya biashara.
Mhm. Yes.
You know, life is about investment.
Mhm.
You invest in your education, inakupatia mafanikio baadaye.
Yes. Baadaye.
You invest in your children, wanakuja kupata maisha mazuri baadaye na hata labda wakuangalie.
Kweli.
Umenielewa? Life is about investment.
Investment.
What you invest leo ndio itakufaidi hapo kesho. You need to invest hata katika muda wako. Do you invest in your time? Je, unahakikisha kwamba umeinvest kwa muda wako? Ni muhimu sana. So msikilizaji, kwa ufupi nimemuuliza hivyo kwa sababu nataka uelewe kwamba jamaa ambaye tuko naye ni consultant wa mambo ya real estate. So anauelewa, ana ujuzi na ni kitu ambacho amekisomea na anakifanya kwa sababu yuko na passion nacho. So kwa muda wote ambao utaweza kusikia kutoka kwake, amini kwamba utajifunza kutoka kwa mtu ambaye amebobea kwenye hiyo sekta. So kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu, kama alivyosema Doro kwamba ana ndoto ya kumiliki property.
Mhm.
Tuanzie hapo, the process of acquiring a property.
Property ya. Kwanza ni vizuri umesema kuhusu wazazi na wewe ni mzazi. Hapa Kenya the biggest method ya kuacquire property in Kenya ni by inheritance. Ukiangalia 70% ya Kenyans wameacquire property by inheritance across the country. Hiyo inamaanisha kuna process hapo ambayo property inatoka kwa mzazi inaenda kwa
Mhm. Mhm.
Mtoto.
mtoto wake, na siku hizi ni mtoto wa mvulana na mtoto wa msichana,
Yes.
Hakuna kubagua.
hakuna kubagua.
Mm.
Kwa hiyo kuna process hapo kwamba mzazi anaweza akaamua kukupa shamba. Kwa hiyo akatafuta surveyor, akakata kipande chake, akapitia process ya transfer.
Mhm.
Process ya transfer ndio legal process ambayo inatoa umiliki kutoka kwa mzazi inaenda kwa mzazi, kwa mtoto.
Oh, kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kuna process ya subdivision. To assume mzazi wako yuko na tuseme 100 acres, anatafuta surveyor, qualified surveyor, anakuja anakipasua kulingana na vile ambavyo mzazi angependa, pengine ana watoto kadhaa, kwa hivyo anaipasua shamba hiyo kwa in the way that the parent wants. Then anaamua sasa, Dorcas nitampa eka 1, eka 2, eka 5 hivyo. Then process ya kuregister hiyo transfer, surveyor anakusaidia kufanya.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni legal process inafanyiwa kwa Survey of Kenya. Kwa hiyo wewe hauwezi tu pasua, kuna ile kupasua kwa miguu, ile unapima tu.
Ya miguu ile. Unaweka kigingi, unatuma kigingi ama unachukua mti unaugonga.
Nagonga, yeah.
Hiyo ni kama ya kulima tu, lakini kama ni ownership, basi lazima upitie hiyo process ya subdivision, kisha the title is going to be registered as well, na hiyo ni process ya surveyor. Kwa hivyo kwanza mtu ambaye anafanya hiyo process ni surveyor kwanza.
Okay.
Mhm.
Anaregister. Hiyo ni method ya kwanza.
Aha.
Method ya pili ambayo sasa ndio moto sasa ni ya kununua sasa. Kununua sasa hiyo na acquire kutoka kwa mtu ambaye humjui. Kwa hivyo pia sasa ume assume unataka apartment. Umezunguka, tuseme ni Nairobi, umezunguka kwa nyumba tofauti tofauti, ni vizuri uzunguke. Usipatane na mtu anakuambia nataka kuuzia kitu fulani specifically. Zunguka mji, zunguka different estates, variety.
Oh, it's always good to, okay. Don't, kuwa na options.
Variety.
Kuwa na options. Kuwa na options, options zitakusaidia kunegotiate price.
Oh.
Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja anakuambia anakuuzia 10 million, mwingine unamwambia hapana, nimeona nyingine nzuri zaidi ananiuzia 5, so it will allow you kwanza kunegotiate
8. Na pia unaweza jikuta umenunua kwa pesa nyingi na mahali pengine pia pazuri zaidi ungenunua na pesa kidogo.
kabisa. Lazima kuzunguka na kufanya due diligence ya kuzunguka kutoka estate moja mpaka nyingine in the same location. Lazima uamue, tuseme unataka Kilimani, unachagua Kilimani, unazunguka kwa jonge zote, kama ni yes, mahali popote lazima you must extensively.
Mombasa pale, Eldoret huko kwenye, yani popote pale you have to zunguka.
Uko na budget, chukua mwezi 6, usikimbilie kununua property. Property si kitu kama, si kama simu, unaingia tu pale unanunua simu. Lazima upekue pekue katika mtaa uelewe ni vizuri. Unaangalia, ukizunguka uangalie tu jengo, unaangalia pia security ya area, unaangalia pia access, vitu kama barabara ziko vipi kuingia pale.
Unanifunza hizi vitu watu wanapuuza bro.
Kukinyesha kunaenda
Wanapuuza, wanadhania ni vitu ndogo, ndugu yangu.
Security, hiyo accessibility,
Uh-huh. Yes.
Accessibility, eh? Angalia maji, uliza maswali kama maji ni ya borehole ama maji ni ya kanjo ile
umeme,
Yes.
inapeanwa na serikali.
Umeme pia.
Pekua pekua umeme.
Kuna yes.
Kukinyesha kunafurika ama
Kwa hivyo lazima ukipekua pekua kwa hiyo process ndio unaenda ukijua mambo haya. Na katika upekuzi wako, na hii is very important, katika hii biashara yetu the most important person si yule ambaye anakuuzia nyumba, ni yule security guard yuko kwa mtaa.
Oh.
Huyo jamaa ukienda kwake, yeye ndio anakupea siri za mtaa. Anakwambia hapa watu wanagongwa sana, hapa hatupati tenants ndugu yangu.
Oh, hapa utapigwa.
Hapa ukiongea na yeye vizuri atakupanga, atakueleza, akwambia hii estate I think ni nzuri kwako. Kama una watoto hapa kuna parties nyingi sana, mtoto hatalala. Kwa hiyo katika upekuzi wako si kuzunguka tu kuongea na maboss. Unazunguka unaongea na wale watu wako kwa estate. Wao ndio wanashinda. Wao ndio wanajua mtaa vizuri. Kwa hiyo katika
Bro, umenisaidia hapo, nilikuwa sikuwa nimefikiria kwa hiyo angle, unajua.
hiyo sasa unajua sasa hiyo unajua mimi nakuibia industry secrets.
Na unajua hey.
Hizi ni siri za watu wenye
Sasa msikilizaji, umeona nimekuletea mtu ambaye anakupatia maujanja. Wacha tuende break, tunarudi bado kuzungumza zaidi kwa sababu nafikiri hii topic, hiyo part ya acquiring, buying a property iko na mambo mengi pia haujagusia.
ya mtaa. Yes.
Kwa hivyo we'll be back utueleze zaidi kuhusiana na hiyo process ya kuweza kubuy, and then tutakuja pia tutapokea maswali kwenye hiyo section ya kwanza, alafu tena kwa ya pili mpaka tuhakikishe kwamba msikilizaji amepata uelewa, anafahamu, hata yuko tayari kabisa kwenda kuanza kwa sababu kuna watu, bro, sasa wanafikiria kumiliki properties.
Kweli, kweli.
Yeah, true.
They don't know how to start, but now they will know.
Yes.
Today is the day when they will know. So if you are one of those guys, SMS yetu ni
22106.
Let's take a short break. We will be back definitely kukupatia nafasi ya kuweza kufahamu zaidi kutoka kwa Kefa Ng'ang'a kutoka nalaestates.co.ke. Kefa Ng'ang'a ni real estate consultant ambaye anatokea pale Nala Estates na anatufahamisha kuhusiana na mambo ya umiliki wa property.
Umiliki. Yes.
Kuna kitu ningependa kugusie, maswali ni mengi, lakini nafikiri itabidi tena uje tena sababu kuna vitu hatujamalizia. But lazima tutoe shukrani kwa watu ambao wanasikiliza. Naambiwa kwamba magari mengi yanasikiliza. Eldoret, Migori route wanasikiliza Premium Shuttle, wametune in, wanasikiliza, alafu route ya kutoka Parklands kwenda Huruma kwenye roundabout hiyo. Kutoka Parklands, unaona hiyo barabara hiyo? Wazee madere wote. Shout out. Madere wote ambao wametune in. Shout out. Naambiwa kuna nimetumia ujumbe hapa, kuna jamaa ameingia supermarket akasikiza, tukawa tunaongea. Ikabidi amezunguka, amezunguka, amezunguka.
Amezunguka.
Kwa sababu anashindwa akitoka atasikia wapi.
Eh.
Security akamfuata akamuuliza, "Umenunua bidhaa?" Akasema hapana, najaribu kufuatilia.
Kufuatilia the
So
Mazungumzo.
conversation.
mazungumzo yana mengi sana, lakini kuna kitu ambacho ningependa kugusie ambao ni kuhusiana na hawa watu ambao wanataka kumiliki apartments.
Kweli.
Unajua tunasema kununua ardhi unapewa title deed.
Yeah.
Na je, nataka kununua nyumba kwenye apartment pale, napewa nini?
Sawa sawa. Ni vizuri kwamba tuwape watu information kwa sababu pia wewe unawapatia burudani, pia sisi tunawapatia information ambayo itawasaidia.
Yes. Yes.
Yes.
Ukinunua apartment initially kulikuwa na challenge kidogo kabla law haija change. Sheria imebadilika sasa. Kwa hiyo ukinunua apartment utapata kitu ambacho tunaita sectional title.
Okay. Sectional title.
Sectional title. Kwa sababu the thinking is an apartment ni tunaita multi-dweller unit.
Okay. Okay.
Ni jengo moja kubwa ambalo kuna units huko ndani zinamilikiwa na watu tofauti tofauti tofauti, wanaishi kwa pamoja. Na apartments zinajengwa sana kwa sababu tuna uhaba wa shamba kama Nairobi kwa mfano. Kwa hiyo hatuwezi expand sideways, labda tu expand kwenda juu. Kwa hiyo serikali ikaketi na wataalamu wakaketi wakaamua kwamba tupate sectional titles. So sectional title ni title ambayo inaissuiwa na serikali, lakini inatoka kwenye mother title. Mother title ni title deed ya lile shamba ambalo jengo hilo limejengwa juu yake. Kwa hiyo inamaanisha kama apartment block ina title yake iliyoissuiwa, as I said, kitambo. Then ukishajenga unaanza kuprocess sectional titles. Assuming umejenga apartment, apartment iko na nyumba 10 kwa mfano, utaprocess 10 sectional titles. Hiyo responsibility ni responsibility ya developer ambaye anakuzia nyumba kuprocess sectional title. Kwa sababu wewe unaweza kuwa umewekeza kwenye apartment na unataka kuchukua loan, mtoto wako anataka kwenda kusoma maybe majuu, anataka kwenda Uingereza, wapi, unahitaji kutumia ile document Kama security kwa bank. Kitambo haungeweza kama umenunua kwa apartment.
Mhm.
Lakini sasa sheria, unajua sheria pia inaenda ikibadilika na kulingana na yale mambo ambayo yanaendelea kwa industry.
Mhm.
Kwa hivyo unaweza ukaprocess sectional title. Kwa hiyo ukinunua, usiogope kununua apartment, unaogopa, hii title tutagawana vipi watu 10. Saa hii kuna provision ambao wataalam wakili tena ndio wanakusaidia na valuers pia watakusaidia kuprocess sectional title na surveyors.
Oh.
Surveyors wanafanya kitu inaitwa georeferencing. Watasema kwamba hizi nyumba 10 they are sitting on the same mother title, lakini we have processed sectional titles for each of them.
Okay. Okay.
Hiyo inamaanisha kwamba kama mother title inachukuliwa sasa na serikali, hiyo building inakuwa iko na sectional titles.
Ah.
Now, wewe ukinunua William, unanunua yako inabadilishwa kwa jina lako. Kwa hiyo unit number 1 kwa building William Tuva. Unit number 2 kwenye building,
Mhm.
Dorcas Owano.
yes, unit number 3
Unasikia?
Mm.
DJ Flash. Kwa hiyo ideally sasa
Mm.
Yeah.
unapata kila mtu, nyinyi ni majirani, lakini kila mtu ako na title deed, sectional title deed yake.
Sectional title yake.
Mm.
Kwa hiyo usinunue apartment bila ku have conversation na developer wako
Ah.
Mm.
kuhusu sectional title deed, kwa sababu kuna wengi ambao hawataki kuprocess sectional title deed. Kwa hiyo anakuambia tuta sign contract, tutafanya lipi. Na watu ambao pia kwa mtaa pengine ni mtu hana means, hana income. Kwa hiyo anataka access ya shamba.
Mm.
Kwa hivyo unapata saa zingine unajaribu kusukuma sukuma sana watu watoke kwenye mashamba yao, hata wakiwa na legal documents.
Ah.
Na ndo law imechange sasa, ambapo management ya shamba kwanza ama process ya ownership ya shamba is local based kwa wazee wa mtaa.
Mhm.
Kwa hiyo kama kuna issue kama hiyo, watu ambao kwanza wanaingilia ni wazee wa mtaa kwanza, kwa sababu wao wanajua nyanya ndio mwenye hapa, huyu kijana yuko hivi.
Wazee wa mtaa. Ah.
Lakini pia kesi kama hiyo ikitoka, hapo ndio unapiga ripoti kwenye kituo cha polisi na unafuatilia kwa njia za kisheria,
Ah. Aha. Kisheria. Ah, okay.
Mm.
kwa sababu sasa hiyo si issue ya ownership, hiyo ni crime ya, yeah, that's a legal issue.
Ni legal. Hiyo ni legal issue. Okay.
Yes.
Fanya kabla kuepuka vitu kama hivi.
Mm. Yes.
Due diligence. Fanya research, husisha wataalam.
Important.
Unataka kununua property, husisha wajuzi.
Mm.
Usijione na pesa, wacha nikimbie ninunue. Una hamaki. Utajikuta kwamba una make the wrong choices.
Kweli. Yeah.
Kefa, kuna maswali ambayo yamekuja hapa, ningependa uyangazie.
Naam.
Natumai uko tayari kujibu baadhi ya maswali.
Kabisa.
Kuna mtu kasemaje?
Kuna jamaa anasema hamjambo wana Mseto na wakili. Anasema akipewa kibali kumiliki haramu.
Nilipewa. Oh.
Nilipewa kibali kumiliki, oh, nikipewa kibali kumiliki haramu inaweza kuwa kimetoka wapi?
Oh.
Lazima ziwe kwa nani? Lawama ziwe kwa nani? Like maybe amemiliki.
Sijui kama umemuelewa.
Swali nalielewa kabisa.
Mm.
Umemwelewaje? Mimi sijamuelewa.
Nimemwelewa, anauliza akiuziwa na mtu alafu amepewa hati ambayo ni bandia, lawama ni kwa nani ama inatoka wapi?
Mm. Mm.
Na ningetaka kulijibu hilo swali kwa sababu ni swali nzuri, pengine phrasing ndio ina
Okay.
Tofauti.
tatizo kiasi.
Okay.
Na kwanza mimi ni real estate consultant, si wakili, lakini
Sio akili,
Mm.
tunasoma kidogo law,
Mm.
mambo ya sheria.
property law.
Yeah.
Kwa hiyo shida ya nchi yetu ni kwamba hatuna usafi wa title deeds. Kwa hiyo unapata kuna titles, unapata shamba moja ina title mbili ambazo zimetolewa na Ministry of Lands.
Mhm.
Hey.
Mhm.
Corruption is a big issue kwa sababu unapata kuna watu pale ni corrupt, ana process title nyingine kwa sababu it's a government document.
Mm.
Ni kama ID, sijui kama umeona kuna ID, kwa sababu title deed ni kama ID ya shamba ama vile logbook ya gari. Kwa hiyo unapata kwa sababu ya corruption katika Ministry of Lands, hiyo lawama ni ya Ministry of Lands, kuna watu pale wana process multiple title deeds. That is one.
We.
Mm.
Number two, kuna River Road kule, kuna wanabiashara ambao ni unscrupulous, wanatengeneza title deeds kule.
Fake.
Mhm.
Na ndo nimekuambia wewe, kama wewe si professional real estate ama wewe si wakili, hauwezi ukaverify kama title,
Huwezi jua.
Huwezi jua kweli.
hauwezi jua. Na siku nyingine nitakuja na title deed nikupatie, nikwambie angalia, niambie what are the markers of a good title deed. Kwa sababu title deed ni document inatoka kwa serikali na access, watu ambao wana access ni wengi.
Mhm. Mm.
Kila kuna watu corrupt, kuna watu wazuri.
Mhm.
Kwa hiyo unapata especially kama shamba hilo la Mombasa ambao lilikuwa la
Mm.
Ni mali.
airport, Unapata kuna watu pengine serikali sasa siku hizi zinakuja zikienda.
Unapata kuna siku ukisikia hiyo story vizuri, kuna jamaa alikuanga land registrar, alikuwa mkubwa kule.
Oh.
Yeye ndio aliprocess hiyo title deed.
Oh, kipindi hicho.
Kwa hiyo unapata kuna hiyo corruption ndio inafanya kwamba shamba zetu hazina integrity katika title deed.
Oh.
Integrity, yeah.
And it is a big concern kwa sababu ukiangalia, if you compare, na juzi last week uliniuliza mbona watu wana invest Dubai. Katika city ya Dubai, one plot, one title. Ukipatikana na fake title, unanyongwa. Pale Dubai hakuna mchezo kwa sababu nayo inafanya kwamba title deed zao unaweza ichukua uende kwenye bank London na uchukue facility, uchukue loan. Unaweza chukua title deed uende Hong Kong ununue mzigo na title deed ya Dubai.
Ah, hiyo title deed hiyo ya Dubai.
Kweli, kwa sababu it is one of one. In Nairobi ama Kenya kwa ujumla, we have titles that are copies.
Oh. Eh, eh.
Na kama wewe ni mtu ambaye unapenda kusoma, ukipekua pekua utapata kwamba the cases are many, zimejaa katika mahakama ambavyo unapata watu wako na title deeds ambazo ni copies.
Mm. Ni copies.
Now, unapata pia kuna watu hawaelewi title deed ni nini.
We. We. Hebu tuambie.
Title deed, ukichukua hiyo document, kama umeshaichukua hiyo document, hapa juu ndio inaitwa title. Inakupea description ya property, location ya property, size ya property, na shamba Kenya typically zimegawanywa kwa blocks.
Mhm.
Nchi imegawa kwa blocks. Kwa hiyo title yako na ya jirani yako zimeambatana.
Mm.
Wanapata? Then ukifungua ndani unapata deed.
Oh, the deed now.
Now what the deed is, deed ni record of transactions.
Mhm.
Tangu siku za mkoloni, shamba hii uliuziwa nani, inajazwa pale. Ni kama logbook.
Mhm.
Ideally as you go down zinaendelea kurekodiwa those transactions. Kwa hiyo kukiwa na kesi, tuseme kuna kesi, wewe una title imetoka kwa serikali in one way or the other, mimi na title imetoka kwa serikali. We don't look at the title. We look at the deed. Tunaangalia transactions.
All the transactions. Sasa jamani, mafundi.
Tunaangalia transactions. Kama kuna gap kwa transaction, then inamaanisha kwamba wewe pengine title yako was issued in 2011.
Mm.
Mimi niko na title ya 1975. Under what circumstance? Ideally my deed starts in 1975.
Mm.
Under what circumstance can your title be more legit than mine? You see? So ideally ndio unasikianga title deed transactions ziko pale, huyu akamuuzia Kamau, akamuuzia Njuguna, akamuuzia Owino, hivyo mwaka huu, mwaka huu, hivyo. So that's how you differentiate. Lakini lazima umtafute professional akuangalilie. Ukimpea wakili kazi, ataenda kwenye Ministry of Lands afanye search, aweze kucorrespond muuzaji, jina lake liko pale, national ID na ile document iko kwa title.
Okay.
Ideally the details on the title.
Okay.
Na kabla sijamaliza kwenye point hiyo, pia kwa due diligence, especially mitaani, wachana na town, kama ni kule Western, kama ni Mombasa, kama ni Kitui, it is important kuongea na wazee wa mtaa.
Mhm.
Wazee wa mtaa wale nyumba kumi, unamuongelesha chief katika due diligence, kwa sababu kuna wasikilizaji wengi ambao hawako katika town areas, wanafanya transaction mashinani.
Mhm. Yeah. Yeah.
Yes.
Mashinani.
The first place ni kuongea na watu wa mtaa jirani.
Mhm.
Atakwambia hili shamba lilikuwa la mtu fulani, akauzia mtu fulani, akauzia mtu fulani, kabla hujaenda kwa serikali.
Yeah. Kwa serikali.
Kwa hiyo kuna technicalities za title deed ambayo inafanya title deed zetu, kwa sababu si safi, hauwezi ukachukua nayo facility outside of Kenya.
We.
Mm.
Moto. Kuna swali hapa kwa tutakimbia tulijibu kabla hujaendelea na kutupatia mafunzo.
Mm.
Kuna mtu hapa ana concern kubwa kidogo.
Yeah, anasema babake aliibiwa title, akaeka caution, akafa akiendelea na process. So inamaanisha kwamba ni kama hakumalizia ile process. So sijui anasema asaidiwe.
Anaitwa nani?
Anaitwa Richard, yuko Kakamega.
Yuko wapi?
Unapata kwamba especially kama mtu yuko deceased.
Mm.
Deceased ni mtu ambaye alikuwa na own property then akafa.
Mhm.
Kwa hiyo property sasa, unajua kama haja transfer na ameondoka, inamaanisha kuna process ambayo title inafaa itoke kwa jina lake iende kwenye jina la watoto wake ama ideally dependents, watu ambao wanamtegemea.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Process ambayo iliyopo hapo ni process ya succession. Na process ya succession ni process ya wakili tena.
Kwa hiyo kama nyinyi ni familia, mzazi ameondoka na mnataka kufanya succession ya properties, ideally kwa process alikuwa katikati.
Ama mzazi ameachia, kuna mtu akisoma, ama mtu mwingine utakuta ameachia property mama wa kambo, watoto wanajipata hawana.
Sasa unaona hayo mambo ya mama wa kambo, unapata technicalities zake ni around acquisition. At what point was this property acquired?
Okay.
Kama property ilikuwa imeacquiriwa kabla ya mama wa kambo kuja, inakuwa ni mna case, you have a case where ideally haku contribute kwa acquire property.
Okay.
Hizo ni technicalities, eh?
Yeah. Oh.
But then also unaangalia kwamba kuna watu ambao wanafariki wakiwa na will, wako na ile wamegawa, wamejigawa. Kama wamejigawa, then succession inakuwa rahisi. But unapata especially hizo areas in Western, because a lot of the land ilikuwa family owned,
Yeah.
Yeah.
inheritance, eh? Unapata kuna shida inakujia kwamba mmoja anafariki na hajafanya, hakuna succession. Kuna pia shamba ambazo hazina title deed.
Kweli. Very true.
Kwa mob sana ukiangalia kwa maswali pengine utaona kuna some places hawajapatiwa title deeds.
Ni ukweli iko?
Kwa hivyo hizo vitu utaona kwa maswali. So unapata some things are local, ideally they are based on the location, eh? Kwa hivyo, but the main issue is succession, ideally whether it's complete ama incomplete, ni process ya wakili. Wakili ata process succession, mahakama itaamua katika familia yao nani atakuwa, yeye ndio atakuwa ni kama anamsimamilia baba yake.
Okay.
Katika mali ya baba yake anaweza kuaccess bank account yake, anaweza kuaccess property, anaweza kutransfer.
Okay.
Kwa hiyo hiyo sasa ni it's a technical process. Huyo aliyeuliza hilo swali, ningemuomba amtafute wakili ambaye yuko karibu na kwao. Sitafute wakili wa Nairobi na uko Kisumu, kwa sababu pia ataelewa local issues, eh.
Okay.
Aketi amueleze, akishamweleza wakili ataweza kumguide exactly where ideally anafaa kureport ama process wataimaliza vipi.
Kwa hivyo wakili ndio anamsaidia.
Wakili ndio atamsaidia kwa disputes ambazo zisha happen. Wakili ndio anaweza kusaidia kwa sababu kwa swali hatutaweza kupata context,
Kusaidia.
Context, yeah.
full context ya hiyo
Ya hiyo issue.
The whole thing.
issue.
All right.
Radio Citizen.